Based on the price we have.
Na Rais William Ruto ametoa hakikisho kwa wamiliki wa viwanda vya maziwa kuwa serikali itajitahidi kuongeza uzalishaji wa bidhaa hiyo. Rais aliyefanya kikao na wamiliki hao katika ikulu ndogo ya Nakuru alisema kuwa serikali imepata mitambo ya kuhifadhi maziwa ambayo itawasaidia wafugaji. Aidha, rais amesema kuwa serikali yake itawapa msaada wanaohitaji.
Your Excellency, with your permission, at this point I would like to call the PS for Livestock
Excellency Governor of Nakuru County, Susan Kihika, our dairy subsector. Karibu MD.
Ministers, PSs, the members of parliament around. Much, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya.
We are focused also on the milk cold chain, because part of the challenge we've had is perishability of milk. And the longer milk get or takes to get to a cold chain facility, the lower the quality. We just need to see how we can build the partnership and working together to elevate the productivity of our herd and increase the production.
Our farmers are ready to work day and night to increase productivity and production of our milk so that these gentlemen can really hand value to that milk, and then we can be able to satisfy our local demand and also be able to export and earn the foreign exchange that we highly require.
Na sekta ya afya katika kaunti ya Makueni ilipigwa jeki baada ya mkewe